Mjengo wa kifahari ambao ulikuwa ukimilikiwa na kapo iliyodumu kwa takriban miaka 5 katika mahusiano na kufanikiwa kupata watoto wawili, Kylie Jenner pamoja na Travis Scott, uliopo huko Beverly Hills umezidi kudolola, yani kutokupata mteja wote, na hii ni kutokana na wawili hao mjengo huu kuingiza sokoni lakini kutokupata mteja. Katika kipindi cha mahusiano yao hapo mwanzo, Kylie Jenner pamoja na Travis Scott walinunua mjengo huu wa kifahari, yani mansion, kwa kiasi cha fedha dola milioni 13.4. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2018. Licha kuwa baadaye waliamua kutaka kuuza kwa kiasi cha fedha dola milioni 17, kwa amount up kiasi kikubwa sana cha fedha takriban dola milioni 4 kama sehemu ya faida, lakini hawakufanikiwa na hiki ni kiasi cha fedha ambacho walikitangaza rasmi mwezi Februari mwaka 2024, licha kuwa tangu mwanzo, yani mwaka 2022 walitaka kuuza mjengo huu kwa kiasi cha fedha dola milioni 21.9 na kutokufanikiwa kuuza kama ambavyo walikuwa kidhani, so wakaamua kushusha kiasi kingine cha fedha, yani kupunguza dola milioni 4, lakini bado mjengo huu haujaondoka. Sasa TMZ wameweza kutoa taarifa mpya kuwa mjengo huu wameweza kupunguza kiasi kingine cha fedha, yani kutoka dola milioni 17.9 na kwa sasa mjengo huu unauza kwa kiasi cha fedha dola milioni 15.9, yani imepunguza dola milioni 2 kwa sasa ili tu kuweza kupata mteja, na bado wasiwasi umekuwepo mkubwa sana wa kutokuuzika kwa wakati. Mjengo huu wa kifahari kama unavyo katika picha hizi uliokuwa ukimilikiwa na wawili hawa Kylie Jenner pamoja na Travis Scott, una vyumba 7, mabafu 10, una vitu vingine vya ufahari kama eneo la studio, home theater, sehemu ya kula vilaji na vinywaji, eneo kubwa la nje kwa ajili ya kupumzika, kuna swimming pool, viwanja vya michezo na kadhalika. Kylie Jenner katika maisha yake ama kwenye portfolio yake ana mijengo mbalimbali ya kifahari, lakini pia upande wa Travis Scott ana mijengo mbalimbali ya kifahari. So umeona hawezi kuendelea kuwa na mjengo huu ambao wanaoshare kwa pamoja, yani waliingia mfukoni kila mmoja kutoa kiasi fulani cha fedha kwa ajili tu ya kushare kama wapenzi. Kiasi cha fedha ambacho mjengo huu unauzwa kwa sasa ni dola milioni 15.9 na sana pesa za Kitanzania bilioni 42, toka kiasi ambacho kwa hapo mwanzo ilikuwa kikiuza ni dola milioni 17.9 sana bilioni 48 pesa za Kitanzania. Hiyo hapa ni SnS Management.